Mohamed, KTN News.
Tusonge mbele, tusalie kwenye suala hilo hilo la mafuriko ambapo baadhi ya wabunge kutoka Ukambani wameitaka serikali kuweka alama zaidi za barabara ili kufanya barabara zionekane vyema wakati wa mvua. Wakiongozwa na mbunge wa Mavoko Patrick Makau, wamesema kwamba hatua hiyo itaondoa ajali za kiholela zinazoshuhudiwa wakati wa mvua. Katika kipindi cha wiki moja, zaidi ya watu 20 wameaga dunia kutokana na ajali za barabarani sehemu ya Ukambani pekee. Walizungumza katika makafani ya Lee baada ya kupokea mwili wa mwanawe mbunge wa Kibwezi Jessica Mbalu aliyefariki kwenye ajali ya barabarani.
You've turned up. In a way, you are here to join us, joining the family of just Mr. and Mrs. Justice Mbalu. Justice Mbalu is the husband of Honorable Jessica Mbalu, Member of Parliament, Kibwezi East. This morning, the son, Benedict Musyoka Mbalu, had a tragic accident.
On behalf of the people of Makueni and the people of Kibwezi East constituency, I'd like to pass condolences to the family of Justice Mbalu and Honorable Jessica Mbalu for losing their son this morning through a tragic road accident. I really want to call upon the government, especially Minister of Roads, to check, and especially those operating from the city, to check the road blockages whereby there are pools of water and quite a number of accidents have occurred.
First and foremost, I want to bring my condolences and the condolences of the larger Machakos County leadership to the family of Honorable Jessica Mbalu and the beloved husband, Honorable Justice Mbalu, for the loss of their son, Benedict. I just want to urge the government and the entire nation at this time whereby we are experiencing high rains, everybody to take caution and the government to be very keen and make sure that all the spot areas within Nairobi and the entire country are well signaged.